Dozen Selection.
Tulikuwa jirani lakini si jirani sana. Hali ikaendelea kuwa hivyo, mwisho wa siku nikabidi nisimame shule kabisa mwaka mzima. Nikaugua mpaka unaona ile unaugua mpaka hizi nyama zinabaki kule kijijini, unajua mikeka.
Mm.
Mpaka unainuka hivi unakuta nyama zimekaa kwenye mkeka, wanakugeuza hivyo. Hali ilikuwa mbaya, mzazi wangu akata tamaa, akasema basi tuache tuongoje tu tuzike basi. Usiku mmoja, ilikuwa mwaka 90, usiku mmoja nililala. Wakati nimelala nikamwambia baba, mama, mimi nimechoka, niacheni leo nife, maana hali yangu imekuwa mbaya, mimi sitegemei, nimechoka, yani nateseka, nimechoka, acha nife.
Mm.
Basi nilichowaambia tu, sasa leo nataka mimi nilale chumba cha peke yangu. Unajua nyumba za vijijini, nyumba mlango na mlango, mlango labda umeweka kishuka labda kikanga ndo mlango huo.
Mm.
Sasa nikawa nimeweka katikati korido, babangu akachukua kiti akawapa mamangu hapa, mimi nikalazwa chumba kama hiko hapo. Basi ile usiku nimesema, baba, mimi leo nakufa. Babangu alikuwa mpole sana yule mzee. Akasema, mwanangu, mimi hata sijui nifanyeje, nakupenda lakini sijui. Walimu wangu wenyewe walishasahau kama nasoma. Yaani nilikuwa ndo hivyo nimeisha. Usiku saa 9 niliona mwanga ukitokea juu ya paa la nyumba yetu. Ule mwanga ukaja umejitengeneza mfano wa nguzo, lakini ulikuwa na rangi 7. Ukashuka mpaka pale nilipolala kwenye kitanda, kwenye mkeka pale. Basi uliposhuka niliona mkono kama wa mzungu niseme, au ungesema wa Mwarabu au mzungu, ukanigusa.
Mm.
Nikasikia sauti kutoka kwenye ule mwanga ikasema, mimi ni Yesu, nimekuponya, uwe mzima, amka ukanitumikie. Nilipona saa ile, nilipata nguvu saa ile, japo nilikuwa bado nimekonda hivi, lakini nilipona. Na nilivimba kitu kikubwa na kichwa hiki, nilivimba kitu kikapa kikubwa kama jipu. Alafu nikawa natoa maji maji mengi sana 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 sana. Yaani hata ugonjwa unajua ukienda hospitali watakwambia unaumwa hivi, lakini wanashindwa, wanasema hatuelewi.
Mm.
Hata walikuwa wanajiita waganga wenyewe nao wakawa hawaelewi naumwa nini. Kwa hiyo ilibaki hivyo, kukawa hamna ufumbuzi. Yaani maarifa ya mtu binadamu yalikoma hapo.
Mm.
Lakini Yesu aliposema kwamba nimekuponya uwe mzima ukanitumikie, niona tu mkono peke yake.
Mm.
Basi nilipona saa hiyo babangu. Baadaye nikapiga kelele kubwa nikamwita baba. Baba aliona ule mwanga, lakini sauti hakuisikia. Mama pia aliona, lakini sauti hakusikia.
Hakusikia.
Basi nilipotoka pale nikaa napiga kelele, babangu akaniangalia. Ukweli hata kama ingekuwa ndio wewe Gea, yani hapo tu mtoto wako unaumwa, anaona anaumwa hapo.
Mm. Mm.
Ghafla hapo hapo unaona tu yuko mzima na umeuguza takribani mwaka na
Bila kupona.
Haponi.
bila kupona.
Mm.
Kumetokea nini? Hiyo babangu ilimwacha na maswali mengi na ndugu zangu na watu wote walikuwa wananizunguka.
Mm.
Baada ya hapo nikaanza kuishi, napata nguvu kidogo kidogo hivyo hivyo. Baadaye nikarudi shule. Baada ya kurudi shule nikakaa. Mwaka 91, mwaka 91 ilikuwa mwezi wa 4. Nikasikia sauti inaniambia tena, mimi ni Yesu. Nikikaa kama hivi peke yangu, naambiwa mimi ni Yesu, nimekuponya uwe mzima, amka kunitumikie.
Mm.
Naangalia anayezungumza na mimi nani? Ile sauti ikawa inajirudia.
Mm.
Baadaye nikamwambia baba, kwanza yule mama ambaye nikwambia mlokole, nikamwambia kuna unaniombeaga unataja jina la Yesu.
Mm.
Sasa nimesikia sauti tena inaniambia hivi, kwani huyu Yesu ni nani na anakaa wapi? Nipeleke nyumbani kwao, mimi sipajui, nipeleke mpaka nimuone. Akanambia Yesu ni mwana wa Mungu, sio mtu kama wewe unavyofikiria. Kwa hiyo baba yake ni Mungu na anakaa mbinguni.
Mm.
Hasa huko mbinguni wanaendaje? Unajua kwanza nilikuwa mdogo Nikatoka hapo, akaendelea kunifundisha, nikasema sasa nifanyaje?
Mm.
Akanambia sasa inapaswa ubatizwe yule mama. Sasa mtihani unakuja, naanzaje wakati baba yangu ni shehe na ni Muislamu mzuri na mimi mwenyewe nimesoma, sio kwa sababu ya baba, lakini mimi dini yangu nilishika hivi, naanzaanzaje?
Mm.
Lakini siku siku nikakaa na kwambia ile sauti inaongea kwa nguvu, inaongea kwa nguvu, mpaka nikamwambia mama, sasa mimi nitafanyaje? Sasa nikashika, nikawa tayari nishaanza kurudi shule, nikawa naenda madrasa kama kawaida. Sikio nikashika tu juzu zangu nikaenda pale msikitini. Nikamwambia yule shehe, nikamwambia mimi kwanzia leo sitasoma tena madrasa.
Mm.
Yaani ile sauti inanifuatilia kama mtu anaongea na mimi. Wazazi wangu wasikii, nasikia mwenyewe. Nateseka yani hivyo. Nikamwambia nitaenda kubatizwa. Ukweli mwalimu wangu alichukia sana, mwalimu wangu wa madrasa alikasirika, wazazi walikasirika, ndugu walikasirika, lakini nikasema mimi ndo napata shida, nateseka. Basi nikaenda kanisani Jumapili, ilikuwa Ijumaa Kuu ya Pasaka. Nikaenda kanisani nikabatizwa, kubatizwa nikaanza kuimba kwaya hapo. Lakini sasa unajua sio rahisi.
Mm.
Ilikuwa sio rahisi kukubalika katika familia kiukweli.
Katika familia. Mm. Mm. Lazima.
Wakati umeenda kubatizwa ulisindikizwa na familia au ni wewe?